Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amekabidhi vifaa vya ukaguzi na magari 30 kwa Wakala wa Usalama na Afya Mahali pa Kazi OSHA pamoja na Idara ya Kazi vilivyonunuliwa na serikali kwa lengo la kuimarisha utendaji wa idara hizo za serikali zenye jukumu la kuwalinda wafanyakazi dhidi ya vihatarishi vya magonjwa na ajali pamoja na kutetea maslahi ya wafanyakazi nchini. Akiwasilisha hotuba yake katika hafla ya kukabidhi vifaa na magari hayo, Waziri Mkuu amewataka watumishi katika taasisi na idara zilizokabidhiwa magari na vifaa tajwa kuongeza juhudi na kuzingatia weledi katika utekelezaji wa majukumu yao ya msingi ili vifaa walivyopatiwa na serikali viweze kuleta tija inayokusudiwa, huku akiahidi kununua magari mengine 20 kwa ajili ya OSHA na mengine 8 kwa idara ya kazi.
Zingatieni mpango maalum wa matengenezo ya magari kufanyika kwa wakati. Tumieni vifaa vyenye ubora na kutunza taarifa za kila chombo. Hii itapunguza idadi ya magari yanayowekwa kwenye maegesho kwa muda mrefu, ikiwemo katika karakana za wakala wa ufundi na umeme ambako kuna magari mengi hayatengenezwi na hayarudishwi kwenye idara. Simamieni magari ya serikali yaliyoko kwenye maeneo hayo, yanafanya kazi na yaendelee kufanya kazi. Pangeni ratiba vizuri za kazi na kuhakikisha madereva wanapata muda wa kupumzika badala ya kuwafanyisha kazi masaa yote, ili pia na wao watekeleze muda wao vizuri na wapate pia nafasi ya kutafakari wanapokuwa njiani juu ya safari yao na uendeshaji wenye tija. Serikali kwa upande wake itaendelea kuiwezesha serikali na taasisi zake kutekeleza majukumu yake kwa kuwajengea mazingira bora ya kazi ikiwemo upatikanaji wa vitendea kazi. Katika mwaka wa fedha 2023/24, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Walemavu inao mpango wa kuongeza magari mengine 28. Kati ya hayo magari 8 ni kwa ajili ya idara ya kazi na 20 ni kwa ajili ya OSHA. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, yale maombi ya magari yale 8 yatapatikana kupitia utaratibu ambao tumeupanga ndani ya ofisi.
Waziri wa Nchi katika Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Profesa Joyce Ndalichako alieleza majukumu ya msingi ya taasisi ya OSHA kuwa ni kulinda nguvu kazi ya taifa pamoja na mitaji ya wawekezaji kupitia kutoa ushauri wa kitaalamu na miongozo inayoweza kudhibiti ajali, magonjwa, vifo pamoja na uharibifu wa mali mahali pa kazi.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, Wakala wa Usalama na Afya Mahali pa Kazi OSHA una jukumu la kuhakikisha kuwa sehemu zote za kazi ziko salama dhidi ya vihatarishi ambavyo vinaweza kusababisha ajali au magonjwa mahali pa kazi na kuathiri nguvu kazi ya taifa. Napenda tena kuishukuru kwa dhati serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu mahiri Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha kwamba inaendelea kuwajali na kuwathamini wafanyakazi kwa kuweka mifumo thabiti ya kuangalia vihatarishi vya usalama mahali pa kazi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali ya awamu ya sita kupitia OSHA imepunguza tozo zilizokuwa zinaonekana ni mzigo kwa wafanyabiashara na wawekezaji. Jumla ya tozo 15 za OSHA ambazo zilikuwa zinakusanya takribani shilingi bilioni 35 zimefutwa ili fedha hizo kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais zibaki kwenye taasisi ili zitumike katika kuweka mifumo ya kuimarisha mazingira ya kazi ili wafanyakazi waendelee kuwa salama na kufanya kazi kwa tija na ufanisi zaidi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tukio la leo ambalo wewe ni mgeni rasmi ni mwendelezo wa hatua madhubuti zinazochukuliwa na uongozi wa serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu mahiri Dr. Samia Suluhu Hassan za kuimarisha idara zinazofanya kaguzi kwenye masuala ya kazi. Dhamira ya Mheshimiwa Rais ni kuiwezesha idara ya kazi na taasisi zinazohusiana na masuala ya kazi kutekeleza majukumu yake kwa weledi ili kuongeza tija na ufanisi mahali pa kazi na hivyo kuchangia katika maendeleo ya taifa.
Mtendaji mkuu wa OSHA Hadija Mwenda ameishukuru serikali kwa kutambua umuhimu wa taasisi ya OSHA katika kuwahudumia Watanzania na hivyo kuiwezesha kwa kuwapatia magari, vifaa vya ukaguzi pamoja na kuiongezea idadi ya watumishi wapatao 18.
Kwanza kabisa napenda Kuipongeza serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo imeendelea kutusimamia kama nchi, lakini namna ambavyo imeendelea kujali utendaji wa taasisi mbalimbali ikiwemo OSHA. Mheshimiwa Rais katika Mei Mosi iliyofanyika mjini Morogoro ya mwaka huu alikuwa ameahidi wafanyakazi kwamba ataijengea uwezo OSHA, lakini kuipandisha hadhi, na hili tumelishuhudia leo hapa katika makao makuu ya serikali Dodoma, ambapo leo Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa ameweza kutukabidhi magari 13, lakini ametukabidhi watumishi 18, lakini ametukabidhi pia na vifaa vya kaguzi vya kisasa kabisa ambavyo jumla ya vifaa na magari haya vina thamani ya bilioni 4.3. Kwa kweli sio rahisi, kwa sababu pesa zilizotumika katika kuwekeza hapa ni pesa za ndani. Kwa hiyo tunaona kwamba tukifanya kazi kwa bidii, kumbe tukijituma, tuna uwezo wa kujenga uwezo wetu wa ndani, lakini kuweza kutatua changamoto mbalimbali ambazo zipo, na mojawapo ni hii ya kuangalia usalama na afya mahala pa kazi. Sisi kwa kweli tunachoweza kusema ni kuendelea kumwahidi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba tutafanya kazi kwa bidii, tutatunza vifaa hivi ambavyo tumepewa na tutahakikisha kwamba kazi inaendelea. Kwa kweli sisi tumefurahi sana kwa sababu kupewa vifaa vya kisasa ambavyo viko katika dunia ya kwanza, maana yake ni kuipandisha hadhi taasisi ya OSHA. Lakini nitoe tu wito kwa wadau wetu kwamba tuendelee kushirikiana, tuendelee kufanya kazi kwa pamoja, waendelee kutekeleza sheria za kazi, lakini katika wakati wanatekeleza sheria hizo watambue kwamba usalama na afya unalinda nguvu kazi na unalinda mitaji yao, na ndiyo rasilimali namba moja kumlinda mfanyakazi. Kwa hiyo tuwekeze kwenye mifumo ya kuwalinda wafanyakazi, kwa sababu serikali tayari imeshawekeza kwenye mifumo ya kuhakikisha wafanyakazi wanakuwa salama. Basi na wenyewe wenye maeneo ya kazi wawekeze katika mifumo ya kumlinda mfanyakazi ili tuweze kuwa na uzalishaji ambao ni endelevu, lakini ili tuweze kuwa na taifa lenye afya bora na kuwapunguzia mzigo wa uendeshaji pale ambapo mfanyakazi anaumia, mfanyakazi anapata magonjwa, mfanyakazi anafariki. Hivyo vyote ni gharama ya mwekezaji. Kwa hiyo watutumie OSHA vizuri, tuna vifaa vya kutosha, tuna wataalamu wa kutosha na tuna uzoefu wa muda mrefu katika kusimamia usalama na afya, kiasi kwamba hata wenzetu wanakuja kujifunza namna gani ambavyo sisi tumeweza kutekeleza majukumu haya. Na ndio maana imempendeza Mheshimiwa Rais, ameona umuhimu wa hii taasisi na kuiwezesha, na ameahidi ataendelea kuiwezesha. Tunategemea kupata magari mengine 20. Nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Kwa hiyo sisi kwa kweli tunamshukuru na tunasema tunampenda sana.
Kwa upande wao, madereva wa taasisi na idara zilizokabidhiwa magari wameshukuru serikali huku wakiahidi kuyatumia vyema kama walivyoelekezwa na Waziri Mkuu.
Naitwa Raymond Gift Ansel, nafanya kazi OSHA katika ofisi ya Waziri Mkuu. Tunashukuru leo tumeweza kupokea, Waziri Mkuu ameweza kutukabidhi magari ambayo ni mapya, ambayo ni vitendea kazi ambavyo vitaturahisishia katika kufanya kazi zetu. Katika maelekezo aliyoyatoa Waziri Mkuu, ametuomba tuweze kuyatunza ili aweze kuendelea kutusaidia, nasi tunamwahidi kwamba tutayatunza na tutayatumia katika kazi zilizokusudiwa.
OSHA, kazi salama, maisha salama.